Hey, what's up yo? What's up guys? Karibu tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena my dear. If you're new, you're most welcome, and if you're returning subscriber, welcome back. So today my dear, nataka kuongea na wewe. Some people wamekuwa wakiniuliza maswali katika social media on TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. So leo nataka kujibu maswali yenu yote. Maybe pia umewahi kuniuliza au swali lako pia linafanana na la mtu mwingine. So leo nakwenda kutoa majibu katika maswali hayo yote. So I think tunaenda kulearn siri nyingi za kukuza nywele, right? Okay, kwa hiyo usiache kusubscribe, usiache kulike, share na comment. Tunaenda moja kwa moja katika swali namba 1 ambalo nimeulizwa TikTok. Okay, so sitataja majina katika hawa ambao waliniuliza maswali haya. Tunaanza na swali la kwanza, anauliza, anasema nywele zangu ni nyekundu na ni nyepesi sana, sijui nitumie nini. Nywele nyekundu na nywele nyepesi. Okay, kwanza tuongee kuhusu rangi ya nywele. Kuna tumetofautiana jamani. Kuna mwingine anakuwa na nywele nyeusi, kuna mwingine nywele zake ni brown. But unaweza ukafanya vitu, kuna vitu ambavyo vinasababisha nywele zako zikatoka katika ule uhalisia wake na kurudi katika hali ambayo si ya kwake. Maybe uko na nywele nzuri tu nyeusi zinapendeza, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea nywele zako zinabadilika rangi, zinakuwa brown, zinakuwa nyekundu kama mwenzetu anavyosema, but I think ni ile brown, reddish brown. Yeah, kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa ajili ya kubadilisha hali ya nywele yako. Kama ulikuwa na nywele nzuri lakini rangi imebadilika, nywele yako imekuwa nyepesi, imekuwa weak, imebadilika rangi, kitu ambacho unatakiwa kukifanya, fanya steaming kila wakati unapoosha nywele zako. Usiskip hiyo process. Yani unapoosha nywele zako make sure steaming unaweka. Unaweza ukatengeneza steaming mwenyewe au unaweza ukatumia steaming ya dukani ambayo tayari imetengenezwa kiwandani. Kuna steaming nyingi ambazo nimeshakuweza kuzielezea katika channel yangu ambazo unazitengeneza mwenyewe na ni vitu ambavyo kunavyo kila siku jikoni. Kwa hiyo ili kama unaona ni gharama kutumia steaming za dukani, basi rudi tena kwangu. Kuna video nyingi sana ambazo zinaelezea kufundisha, zinaelezea jinsi ya kutengeneza steaming wewe mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo jifunze hapo ili uweze kubadilisha muonekano wa nywele zako. Nywele zetu jamani ni nzuri. Kama wewe unapenda nywele zako na umeona zinaharibika, basi usiziache tu au kazikatia tamaa kwenda kuzinyoa wakati una uwezo wa kuzifufua na kuzipa uhai. So tuende kwenye swali la pili. Swali la pili nadhani majibu yake yanafanana na swali la kwanza, lakini nitalisoma ili wote tuweze kujua. Pengine pia unaweza ukawa na mawazo kama hayo na usijue nini ambalo linamaanisha. Swali la pili linasema nywele zangu ni laini sana na hazijajaa. Nafanana tu na swali lile kwa sababu nywele laini ndio nywele nyepesi. Kujaza nywele kunahitaji ufanye uzihudumie nywele zako katika upendo mwingi sana. Kujaza nywele kunategemeana na nature ya mtu. Kuna watu wengine wana nywele chache, kuna watu wengine wana nywele nyingi, kuna wengine tu wako medium. Ambapo hii sasa nimesema ni hair density. Ili uweze kujua hair density ni nini, nimekusha kuielezea katika channel yangu hii. Unaweza ukarudi huko nyuma, kuna video ambayo tayari nimekusha kuelezea hair density ni nini. Kwa hapo ndo utajua kama mimi kumbe nywele zangu hii ndo nature yangu, nywele zangu ni chache. But ukiwa na nywele chache ambazo zimepitiliza, kuna uwezo wa kuziongeza katika njia ambayo unaweza ukasaidia sasa kuongeza nywele zako ni kwa kufanya steaming kama nilivyosema. Fanya steaming jamani, steaming ndio chakula ya nywele. Usipofanya steaming sijui unasubiri nini? Yaani sijui unahitaji nywele zako zikushukuruje. Yaani why? Unataka nywele ndefu lakini ufanye steaming, why? Huwezi kuzipata my dear. Unatakiwa kufanya steaming mara kwa mara. Kila wakati unapoosha nywele zako hakikisha unafanya steaming, usiskip hii process. Inasaidia sana kuzipa nywele afya. Kitu cha kwanza, nywele zinakuwa imara, hazikatiki katiki, nywele zinajaa, kila kitu. Kuna swali lingine nimepata linasema nywele yangu ni kavu sana, nafanyaje? Hapa sasa sitaki kuambia kwa upole jamani. Nataka niwaambie kwa kuwafokea, kwa kusema kwa uchungu kutoka moyoni kwangu. Kwanza ngoja nimjibu ndugu yangu hapa, nimjibu alafu niliongelee kwa upana. Nywele yangu ni kavu sana, nafanyaje? Nywele yako ikiwa kavu, huna cha kujiuliza zaidi ya kuchukua maji, kuspray nywele yako, kupaka leave-in conditioner na kupaka mafuta. That's the only thing unaweza ukafanya kwa nywele ambayo ni kavu. Actually kuna video ambayo natamani sana kuiandaa, lakini nitajitahidi sana niiandae, jinsi unavyozipa nywele zako unyevu.
So stay tuned, video hiyo inakuja soon. Nitashare na wewe unawezaje kuzipa nywele zako unyevu. Tunajua nywele zikikaa tu siku mbili tatu zinakuwa zimekuwa kavu, na nywele kavu kama ninavyosema, ninavyohubiri kila wakati, kama nywele kavu ni adui wa ukuaji wa nywele zako. So nitakuja nishare na wewe video hiyo, ipo njiani soon tu inakuja, uweze kujifunza jinsi gani ya kuzipa nywele zako unyevu katikati ya wiki, kabla hujaosha, kabla hujafika siku yako ya kuosha nywele zako. Kwa hiyo watu wengi jamani hawajui kuhudumia nywele yao, wanachana nywele zikiwa kavu mara nyingi sana. Watu wakienda saluni, sana sana wakienda saluni kusukwa, wanapaka mafuta tu. Mafuta hayazipi nywele zako unyevu dia. Mafuta hayazipi nywele zako unyevu. Yaani ukipaka tu mafuta then ukapitisha chanuo, utakata nywele. Kitu cha kwanza ambacho kinaipa nywele yako unyevu ni maji jamani, maji. Mimi kuna watu wananiulizaga ukitumia maji nywele zako zinanuka, ukitumia maji nywele zako zinarudi. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Ukitumia maji nywele yako kama ni safi, why inuke? Ukitumia maji kwenye nywele yako, kwa nini irudi? Tayari ishatoka, nywele inatoka, hairudi tena. Sawa? Kwa hiyo hakikisha kwamba kitu cha kwanza kabisa ni maji. Ukispray maji, fuatisha leave-in conditioner. Leave-in conditioner inasaidia sana kuilainisha nywele. Sawa, nyinyi ambao mnapenda kuchana chana nywele. Leave-in conditioner inasaidia sana kulainisha nywele. Kwa hiyo ukipaka maji ukapaka leave-in conditioner, utapitisha chano lako na hautaona nywele zimekatika nyingi. Baada ya hivyo basi utaweka kama una ile cream au hair butter utapaka na kupaka mafuta. Mafuta jamani, tunapaka chini ya ngozi. Mafuta unatumia mafuta ya maji, usitumie mafuta ya mgando kupaka kwenye ngozi. Tumia mafuta ya maji. Ukipaka mafuta ya mgando unaziba vitundu vya nywele yako. Ngozi ya nywele yako haipumui. Tunajua nywele inaotea kutoka kwenye ngozi. Imagine umeiziba nywele yako kwa maybe umetumia mafuta. Kuna wengine sasa wanaenda mbali wanatumia jeli. Umeziba kichwa chako na jeli. Hiyo ngozi yako inapata wapi muda wa kupumua? Hiyo ngozi yako, I mean, hiyo nywele yako mpya inatokea wapi? Ushaziba, umeziba, yani umeziba mpaka basi. You need to stop it. Stop it immediately. Stop it immediately. Okay, kuna mwingine hapa anauliza, anasema hivi, mimi nywele zangu ni nzito na ni nyingi sana, nataka nizipunguze, nafanyaje? Guy. Una nywele nyingi my dear. Una nywele nzito, unataka ziwe nyepesi.
I'm sorry nimecheka.
Dia wangu nikwambie hivi, ukiwa na nywele nzito, ukiwa na nywele nyingi, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu amekujalia nywele yenye afya, nywele nzito, nywele nyingi. Utake nini tena my dear? Ya, kwa hiyo ukiwa na nywele hivyo, nywele nyingi, nywele nzito, endelea kuzihudumia vizuri, ziendelee kuwa nzito, ziendelee kujaa na kukua. Okay, so kwa leo nitaishia hapa jamani. Kama una swali lingine unahitaji majibu, comment. Mimi napitia kila comment ya kila mmoja, nitakujibu huko, na kama nikipata wasaa mwingine basi nitatengeneza video kama hii ili watu wengine pia waweze kujifunza, wale ambao ni wavivu wa kupitia kwenye comment kujifunza wenzao wameuliza nini na nimewajibu nini, so nimewarahisishia kwa hii. So next video kama una ushauri, una swali, comment hapo chini, basi nitakujibu na tutaenda pamoja. Nadhani umeweza kujifunza pia katika maswali ya hawa wenzetu, yatakusaidia wewe pia katika safari ya ukuaji wa nywele zako. Kama ulikuwa huja like. Kama umependa video hii like, share na comment, pia usisahau kusubscribe for more video. Asante, mpaka wakati mwingine.